Muhammad Majid Badbes, zawajtuka wa ankahtuka Sumaya Abubakar Khair biridhaha wa idhni waliyiha bilmahri almuttafaqi alayhi.
Qabiltu tazwijaha wa nikaha bimahri muttafaq alayhi.
Wa ana zawajtuka barakallahu lakuma wa jamaa bainakuma fi khair.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nachukua fursa kwa kueleza barnamiji ya hafla hii ambayo kwamba tulioko hapa msikitini Baitillah. Tutafungua hafla hii ya Eid Nikah kwa kusomewa Qur'an na Qari At-Talamidh Omar Hassan, kisha tutatolewa kilma kufungamana na nikah ili iwe pia ni wadhi kwa bwana harusi na bibi harusi. Baada ya kutolewa kilma, wadhi ambao kwamba utaongozwa na Dr. Khatib, tutasomewa khutbati nikah na Ustadh Abdallah Bwana kutoka Nairobi Isli. Kisha khutbati nikah itasomwa na Ustadh Ashbal Karama, na baada ya hapo tutapata dua kutoka kwa mzee wetu Mahsin Sharif ambaye ni mzee wetu aliotulea sisi Malindi. Mwenyezi Mungu amjaze kheri kwa malezi yake mema. Na baada ya hapo tutakuwa na tabaruk ambayo itaongozwa na ndugu yetu Anwar Alamood, na kahawa natumai itakuwa nje, haturuhusi kunywa kahawa ndani ya msikiti inshallah. Tutafunguliwa kwa Fatiha na mzee wetu babu yetu Profesa Abdul Ghafur, kisha Qur'ani iendelee inshallah. Shukran wa jazakumullahu khair.
الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفينا نور النبي سيدنا محمد المصطفى. الفاتحة.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Na baada ya hafla kumalizika, tutapata kilma cha shukrani kwa mzee wetu Sheikh Abubakar Amana ambaye ndiye kiongozi wa familia kwa niaba ya babu yake bwana harusi inshallah, almarhum Muhammad Alamood.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا. لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العلي العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukusanya katika mahali kama hapa kwa kushuhudia nikaha ya watoto wetu hawa ambao kwamba wameamua kuingia kwenye marhala ya zawaji ambao ni marhala muhimu. Alitusomea Qur'ani hapa, amesoma aya ambayo si kawaida ambazo kusomwa katika hafla kama hizi. Kitu kwa zaidi mimi huona huwa ni aya zile za Suratu Nisa, takum ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina adhaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana 'inda Allahi wajiha. Yani aya hii ni kwa hakika tukiangalia kwenye tafsiri imekuwa musiwe ni kama wale walomuudhi Musa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamburaisha Musa kwa lile walilonena, na yeye Mwenyezi Mungu na Musa kwa Mwenyezi Mungu ana wajaha mkubwa. Na tukisoma kwenye tafsiri kwa hakika ilikuwa jamaa wa nabii wakati wa Nabii Allah Musa, kaumu zake walimtuhumu huyu Musa katika upande wa kama kuwa hawezi kuoa, hawezi kufanya kitu kama hiki, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawathibitishia kuwa si hivyo. Ni na mara nyingi katika kuoa sisi kuna mambo mengi. Kitu cha kwanza, mtu akiwa haovi pengine ataonekana hawezi kuoa, hawezi kimwili, hawezi kinini. Sasa moja katika kitu cha kuoa ni kuthibitisha kuwa wewe ni mwanamume, maanake mwanamume huoa. Kitu cha pili ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aloiweka tangu alipoumba huu binadamu. Alimuumba binadamu mmoja tu, alimuumba Adam na Hawa. Kisha baada, lakini lengo la Mwenyezi Mungu ilikuwa wanadamu wawe ni wengi, lakini waloumbwa kwa mtanga ni wawili tu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia katika njia ya kuoana ndio watu kuwa wengi na kutapakana kuwa wengi kama ilivyokuja katika Suratu Nisa. Sasa pia katika kuoana ni kitu cha kutilia nguvu, na pia yani utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa ndio njia ya watu kuwa wengi na kuzaana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema tanakahu takthuru, wanaini mutakuwa wengi. Na hiyo ni moja. Na kitu cha pili, sisi kama Waislamu kwa hakika tunataka tuwe wengi. Sasa hakuna njia nyingine ya Waislamu kuwa wengi isipokuwa ni kuoana. Watu wengine kwao kuoana na kutoana sawa sawa, watazaana tu kwa namna hii au kwa namna nyingine. Muislamu haruhusiwi kuzaana nje ya ndoa na mtu yoyote ambaye yani na zizazi zinazopatikana nje ya ndoa huwa ni zizazi za haramu, na Waislamu hawafai kufanya namna hiyo. Kwa sababu hiyo kuoana, moja katika malengo ya Kiislamu ya kuoana ni mbali ya ile kuwa idadi yetu itakuwa nyingi, lakini pia ni takthiru nasli, yani na taafif, yani mtu kuepukana na mabaya pia, manake mabaya yani sisi lazima tuoane kwa sababu hatufai kumaliza hamumu zetu sisi za kijinsia isipokuwa kwa kuoana. Na hii ni ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwayua katika Uislamu kosa la zina ni kosa kubwa. Moja katika makosa katika kabairi ni kosa la zina. Na twawaomba watu wote hapa Waislamu ambao barobaro kuwa mtu katika mambo ya kuingiliana ya kijinsia mume na mke, Uislamu haukutoa njia nyingine isipokuwa kuoana. Watu wasijaribu kufanya haya mambo nje ya ndoa kisha baadaye kuoana kama mambo kwamba watu wafanya kitu hii itakuwa ni kumaliza, ni kuharibu kwa hakika dini ya Uislamu. Sasa na kitu kingine mimi nawahusia hawa wenye bwana harusi, kwa hakika wakae vizuri na wake zao, na ndio amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivyo upande wake zake, Na alihusia yani katika nyasia za Mtume sallallahu alaihi wasallam za mwisho katika maisha yake ilikuwa kul istausu bin nisai khaira, yani akawahusia watu wakae vizuri na wake zao. Na bila shaka nyumba ikiwa mtu anakaa vizuri na mke wake, bila shaka ile nyumba huwa ni nyumba mzuri, huwa ni nyumba said. Na twaomba hawa watoto wetu pia wawe namna hiyo na waishi Kiislamu na watekeleze, wasaidiane kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu wakiwa wao ni wanandoa wameoana, na wengine ambao kwamba hawajaoana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waingie kwenye marhala hii ya kuoa ili Waislamu wawe wengi na ili tujiondoshe na maovu. Na kwa ufupi haya ndio maneno yangu ambayo kwamba ya kuzungumza katika manake, na hakika wakati wa usiku hakuhitaji maneno mengi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل النكاح من أحب الخصال وجعل الطلاق من أبغض الحلال وألزم الطاعة على النساء وأوجب القيام على الرجال، فكل راع ومسؤول عن رعيته في كل حال. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكبير المتعال. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله حميد الخصال، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه نعم السادة وخير رجال. ما طاب زواج وحسن زفاف ودام وصال. أما بعد، فإن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأوعد عليه، فقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: تناكحوا تكثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة.
ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله خيرا له من زوجة صالحة، إن أمرها أطاعته وإن نظر إليها سرته. أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وألطفهم بأهله. خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. ما أكرم النساء إلا كريم ولا أهانهن إلا لئيم. يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Muhammad Majid Badbes.
Naam.
Uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan.
Naam.
Muhammad Majid Badbes, zawajtuka wa ankahtuka Sumaya Abubakar Khair biridhaha wa idhni waliyiha bilmahri almuttafaqi alayhi.
Qabiltu tazwijaha wa nikaha bimahri wa muttafaq alayhi.
Wa ana zawajtuka barakallahu lakuma wa jamaa bainakuma fi khair.
نسأل العظيم رب العرش الكريم أن يجعل هذا الزواج زواج مباركا، وأن الله يجمعهم كما جمع بين الأنبياء والأتقياء والصلحاء والأصفياء، واجعل بينهم مودة ورحمة وسكونا. ربنا هب لنا من أزواجنا ذرية قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه.
Tungempendelea ami yetu Sheikh Abubakar Amana atupatie kilimati shukri kwa niaba ya babu yake bwana harusi ambaye yeye sasa ndiye mzee wetu. Baadaye tutapata tabaruk na huku tukipata kasaid kutoka kwa ndugu zetu inshallah ahlu jamalul layl. Jazakumullahu khair.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa rasuli rabbil alamin. Amma ba'd. Kama sura mlioambiwa, nimesimamishwa hapa kwa ajili ya kutoa kalimati shukr. Ni wajibu. Kwanza tumemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuyasahilisha haya mambo na yakafaulu, tukasikilia hapa tuliposikilia. Pili, tukamswalia Mtume kipenzi chake na kumtakia rehma na amani. Tatu ni kuwapa nyinyi shukrani usiku hunu kuweza kutupa kazi zenu na mipango yenu ya kila siku, mkaweza yeo mkaiweka pembeni kuhudhuria mahali kama hapa, kuya kulifanisha jambo kama hili ambalo ni jambo la khair. Tumetangulia kuambiwa kwamba hili ni sunna ya Mwenyezi Mungu. Alipowaumba ziumbe zake alijalia dhakarin wa untha. Alimuumba Adam kisha akamtoa Hawa kwenye uwavu wa Adam. Na hapa Twawashukuru pia wengi waliotoka safari, watu wametoka sehemu mbalimbali, wengine wametoka Malindi, wengine wametoka Amu, wengine wametoka Nairobi. Kuna wengine nimeona sura hapa watu kutoka pande za Maskati. Inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa kila la khair, kila hatua ni thawabu. Wasia kidogo kwa bwana harusi kwamba sasa wewe bwana harusi umeiona kuwa umebadilika ghafla, walikuwa umeketi upande hunu, sasa umekuwa upande hunu. Jiulize, kwa nini mimi nimetolewa pale, sasa nimeletwa huku? Ushabadilika wewe, ushakuwa ni mtu mwingine sasa, si yule wa magharibi. Pia swala yako uliyoswali ya Isha na swala utakao kuiswali alfajiri ni tofauti kabisa. Ile swala utakao kuiswali alfajiri ni tofauti kwa wewe sasa ushakuwa ni mtu mwingine, na walipokuwa ukiswali wewe kabla huyaoa walikuwa ni mtu mwingine. Daraja ni mbali mbali za aliyekuwa ameoa na ambaye bado hayaoa. Kuna fadhila kubwa hapa za kuoa. Mwenye kuoa ana daraja tofauti katika kuswali kumshinda yule ambaye kwamba hayaoa. Kwa hivyo tumehimizwa kuoa. Ustadh Abdallah Khatib ameeleza kwa kirefu sana masala ya kuoa, haina haja ya kutawilisha. Wasia wangu ni kumwambia bwana harusi, umepoa amana hii uliopoa ni amana, uitunge kama kutunga nafsi yako. Na Waswahili hukwambia usione zaolea zimeundwa. Tangu ulipomtamani ukatuma wazee wako kwenda kukutakia, alikuwa ashakamilika, wenyewe umemkamilisha. Kwa hivyo usidhani kuwa umetewa wewe ni khadimu kwa kutumikia, aje kukupikia, aje kukutandikia, aje kukufulia. Yale yote yategemea mahaba yako na yeye. Utateza na yeye mpaka afurahi, mpaka akupikie wali wenye mtu kitokea nje asikie harufu wali umepikwa. Hayo yatategemea wewe utamfanyia yeye aweze kufanya, si lazima akufanyie mambo hayo, ni mahaba yake. Nyinyi mwanamke ameambiwa litaskunu ilaiha, kazi yake ni kukutuliza wewe, kukupumbaza, kukustarehesha. Umetoka utokako huko na stress zako na tabu labda kazini huko huko, ukia wewe ukianguka mapajani kwake, kazi yake ni kukupumbaza, si kazi yake kukupikia wala kukutandikia. Sasa wewe utamuonesha nini? Ndio sasa aifunge kibobwe, aifanye podini mzuri, aifanye faluda mzuri, azifanye tambi ziwe tamu. Ni wewe, ni wewe, si mtu mwingine. Kwa hivyo mtunge, ni amana umepoa na umepiga onro hapo, umekubali kuipokea amana hiyo. Kitu kingine ambacho kwamba nataka kukupa wasia, siku hizi kuna mtindo wa mtu kia nyumbani kumkaribisha sitting room, lete juice, lete chai, kisha meet my wife. Hono ni udayuthi mwanangu, hakuna habari za meet my wife. Wife wako utammeet ni wewe tu, hakuna mtu mwingine kummeet my wife. Maana ziko hizi vijana za yeo zimezokwenda skuli, ule uzungu mwingi mekuati yeye meet my wife. Hakuna, ni udayuthi hono. Mke wako ni milki yako, mali yako wewe tu, hakuna mtu mwingine tena. Jazakumullah alf khair kwa kuja kwenu, na inshallah mutarudi majumbani salama, mupokewe kwa mikono miwili mkiwa na furaha na baraka tele. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.